Ya, kuna kitu wanaume wanaogopa kuongea juu yake. Mimi leo nataka kuongea. Kuna kitu wanaume wakiongea juu yako, wanafikiria, watachekwa, watapigiwa nduru. Wasiogope kuchekwa wala watu kupiga nduru juu yake. Wacha hiyo kitu mimi nasema. Usiogope kupigiwa nduru wala kuchekwa. Hiyo kitu ni kuwekwa na mama au kuolewa. Hiyo kitu wanaume wanaogopa sana, kuchekwa au kupigwa nduru. Kuwekwa na mama au kuolewa na mwanamke. Ndugu zangu wanaume, usione haya. Hiyo ni kitu si mbaya, kitu mzuri sana. Umeolewa au umewekwa na mama, usione mbaya wala usione haya kusema. Kwa sababu gani? Kama ule mwanamke anakupea respect, anakupea respect yako kama bwana, hata kama amekuweka, hata kama amekuoa, lakini anakupea respect kama bwana. Boss, usitoke hapo, usitoke hapo. Kama anakupea, unafanya kazi zako za nje kama mwanaume, anakupea respect kwa nyumba. Si wewe ndio unafanya kila kitu kama kwa nyumba, hapana. Amekupea respect, wewe ni mwanaume, lakini amekuoa au amekuweka, usitoke hapo, kaa hapo. Hiyo ni golden chance umepata. Hiyo ni heaven unaishi. Wewe uko duniani lakini unaishi heaven. Hapo iko kwa garden ya matunda. Hapo uko kwa promised land. Hapo uko mbinguni, usitoke hapo. Hapo uko kwa miti ya zabibu. Hapo uko kwa miti ya maembe. Hapo uko kwa miti ya matunda tamu. Usitoke hapo. Mwanamke amekuweka au amekuoa, lakini anakupea respect kama mwanaume kwa nyumba, anakupea respect kama mwanaume kwa public, anakupea respect kama mwanaume mbele ya watu, anakupea respect kama mwanaume kama uko private. Please, amuka sahii, piga magoti, mwombe Mwenyezi Mungu akupee kama hao wanne. Wewe hapo usitoke, au hapo usipendue, usikie mtu asikuambie kitu, wacheke, walie, waongee, wakusengenye, watoe udaku, wakose udaku, usitoke hapo mwanaume. Hapo Mwenyezi Mungu amekubariki. Hapo Mwenyezi Mungu amejibu maombi yako. Hapo Mwenyezi Mungu amejibu maombi yako. Kuna watu wanaomba mwaka nyingi hajajibiwa maombi, lakini umejibiwa maombi. Usitoke hapo. Bora tu usikosee ule mwanamke heshima. Bora ule mwanamke usimkosee. Kama yeye anakupea respect, anakutii, anakupea heshima kama bwana, kama bwana yake, kama baba ya watoto wake, lakini amekuweka, anakulisha, anakuserve. Please usitoke hapo. Kuna wale wanaomba usiku wapate kama hao, hawajapata. Kuna wale wamekufa kama hawajapata kama huyo. Kuna wale wameomba wapate kama hao hawajapata. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupea chance, amekupea muda, amekupea mtu kama huyo. Halafu unataka kusikia wanaume wanakuambia, ah, wewe umewekwa, umekaliwa kichapo, umeolewa na mwanamke, sijui nini nini. Hiyo usisikie hiyo nonsense. Yote akataka kusikie. Wanakusengenya na una unapita hapo na Mercedes Benz. Wanakusengenya na wewe unapita hapo na Harrier. Wanakusengenya na wewe unapita hapo na Land Rover. Wanakusengenya na wewe unapita na hapo nini BW. Wanakusengenya wewe unapita hapo na Peugeot. Wanakusengenya wewe unapita hapo na Lexus. Wanakusengenya wewe unapiga na classics gari. Look uko nayo, look ya nguo uko nayo, eh? Look ya viatu unazo, hela unazo. Alafu hao wanaongea hapo kwa baraza ya vijana au baraza ya wazee au baraza ya wanaume. Ah, ule jamaa sijui Dunia Ina Mambo TV amekaliwa, sijui Dunia Ina Mambo TV amewekwa, sijui Dunia Ina Mambo. Oh, usitoke hapo Dunia Ina Mambo TV. Kaa hapo.
Kama umepata mwanaume kama huyo, Dunia Ina Mambo TV, usitoke. Kwa watu 100 au kwa watu bilioni 1, ni wewe peke yako umechaguliwa. Mwanamke umepata kama hiyo, hako na senti yake, hako na hela yake, hako na kazi yake, hako na mali yako, lakini amekuoa au amekuweka, halafu anakupea respect. Usitoke hapo, Dunia Ina Mambo. Usitoke hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Hata waseme nini, hata waimbe nini, hata wakulaani, hata wakuteme mate, hapo kaa, wewe ndio unajua. Mwanaume usiogope kama uko mwanamke amekuoa au mwanamke amekuweka. Usiogope, wewe si wa kwanza wala wewe si wa kwanza wa kuolewa na mwanamke, wala wewe si wa kwanza wa kuwekwa na mwanamke. Bora tu anakupea respect yako, usitoke hapo. Lakini kama wale wakupea heshima, wanakufanyia madharau, wewe ndio mtu wa kupiga deki, wewe ndio mtu wa kupeleka watoto shule, wewe ndio mtu wa kufua nguo, wewe ndio mtu wa kupika, wewe ndio mtu wa kutuma sokoni, wewe ndio mtu wa kukata nyanya, wewe ndio mtu wa kukata kitunguu, wewe ndio mtu wa kufanya chochote, wewe ndio housemaid au houseboy wa kila kitu. Hapo toroka, toroka uchi, hata usivae nguo. Toroka uchi, hata usivae nguo, ndio ujulikane umeumia. Hapo toroka, tena toroka mchana, toroka usiku, toroka anytime. Ukipata mwanamke kama huyu anakutesa hivyo, huyu amekukalia kikalio mbaya, anakutuma kwa nyumba kama mtoto mdogo, wewe ndio houseboy, wewe ndio house kila kitu. Nyumba unaosha, choo unaosha, watoto unaosha, unapika, unafua, unaenda soko, unafanya chochote. Huyo toroka. Huyo hajakupea respect kama mwanamume, amekupea respect kama mfanyikazi. Hapo toroka mwanaume, hapo usikae. Toroka uchi, usivae hata nguo, ndio ujulikane umeumia.